I have to refocus with my life. Unajua sasa mwanaume, this guy hawezi fanya nikachukia wanaume. This guy hawezi fanya mi nikaacha kurefocus kwa maisha yangu nikajijenga. He make me came with a thought of kujiua. Because nilisikia pain, niliumwa ile struggle ya 9 years kuumia na mwanaume, waste of time, like he is a wasted years. Unaona, ameniwastia year. Nili have to have a family. Sahii sina family. Mtu atadhani mimi ni tasa, but no, I kept myself because nilikuwa najijenga mwanzo. So you know this guy wasted my time, ama waste my years, nikijua tuko pamoja. But his mind, like akawa anasema nikijijenga niko na pesa, anasema it's time to me to kumingle na wasichana vile nataka na mingle tu vile anataka na wasichana. Unaona? You can't talk. But then that guy nilifight, ilifika time like nyumba vile ilisha. Nilifight na yeye kuhusu wasichana, hawa kujiuza. Nilifight until I got tired. And advice to him. Mpaka nikachoka. So to me, yes, ameniumiza, but I'm finding a way. Zile pesa zangu zenye niliinvest kwa hiyo nyumba is only the thing nataka anirudishie. Yeah. Maisha yake inaweza move on, anaweza kuwa na wanawake as many as he want, anaweza pregnant as many women as he want, but akuwe na ile feeling na ile hati, aone vile nilikuwa naumia kule Saudi, aniregeshe pesa yangu. Then maisha yangu yaendelee. Mwanaume nitapata mwingine, life will go on. Vile yeye alipata mwanamke mwingine, is the same way I will get another man and my life will go on. As far as nimepona, I'm standing, I will move. Tuko Saudi, tuko in two worlds. Sasa world ya kuuza nyanya ikafika mahali ikaanza kujiexpose world, like wanataka waonekane, wanatoa buibui, wanakaa wazi, wanaenda kwa street, wanatembea na wanaume, wanachukua life, wanawapeleka kwa nyumba. Not ukilinganisha na wale wa mwanzo walikuwa wanafanya kazi fiche. By the way, jamani, very cruel. I hate that man with everything in me. Kwanza, jamani, mimi nimepoteza mama, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, I'm sick with my leg. Hauoni hiyo. On. But jamaa vile akachukua advantage ya my sickness kuenda and to have another woman. So mi naye tukawa cut off, akakatalia kila kitu, nyumba, rentals, pesa, akakatalia. Mali yangu, by the way, it pains, inani pain sana sana sana. Like we fikiria maisha ya Saudi, those who are in Saudi girls, mnajua tu ile life vile iko mashagala, vile tuna struggle kufanya kazi, vile tuna struggle kulindana nao wanaume kwa Saudi, kukimbia you come to support the guy. Alafu at last anakuja anakuonyesha madharau.
Hello guys, hope you're doing fine. Umekuwa na siku fiti. Mimi naitwa Majani Chezo kutoka Alfajiri Digital Space, na kwa siku nyingi sana nimekuwa nawaletea stories hapa, watu ambao wanatuletea stories za zenye ziko very very inspiring. Lakini siku ya leo in this episode tunaenda kukutana na a very very different and unique story. Ni story ambayo ukiisikiza unaweza kutoa machozi. Ni story ambayo inaweza kufanya kweli mtu akakata tamaa katika maisha. Ni story ambayo imeumiza mtu na bado inaendelea kumuumiza. Na ni story ambayo kama wewe ni mtu wa kike ama mtu wa kiume ambaye unaenda kufanya kazi nchi za mbali na ukifikia mahali pa investments, unafaa kuwatch hii video na uweze kujifunza so many things. So kama hauja subscribe kwa hii channel, kindly head on to YouTube na utafute Alfajiri Digital Space na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata story kama hizi. Na pia kama una story yako pale ambayo una feel itakuwa ina inspire mtu, tutafute kwa social media platforms at Alfajiri Digital Space, na pia unaweza kutupigia ama kututumia message ama kututext WhatsApp kupitia 0722 763 083 na tutaongea na tutaweza kuongea ili tuweze kujenga community pamoja. Thank you so much. Mimi naitwa Majani Chezo kutoka Kitale, Majani Chezo kutoka Alfajiri Digital Space, and have a good time.